Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na hii ni taarifa kutokea Dar es Salaam na ni mwendelezo wa taarifa ambayo imejiri kuanzia jana. Unafahamu, miongoni mwa story ambazo zimegusa hisia za watu wengi weekend hii ni ya tukio la mtu kupigwa risasi akiwa baa maeneo ya Sinza kwa Remi, Dar es Salaam, Julai 17, 2021. Kijana Alex maarufu kwa jina la Simba ameamua kumpiga risasi kijana mwingine anaitwa Gift na kisha baadaye na yeye pia akajiua kwa kujipiga risasi wakiwa kwenye baa hiyo. Sasa imebainika ya kwamba Alex alisherehekea birthday yake tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka huu, na miongoni mwa keki ambazo zilikatwa siku hiyo kwenye birthday yake ilikuwepo pia keki moja ambayo ilikuwa na picha ya Bastola, na hii inahisiwa ya kwamba huenda kwa Alex Bastola kilikuwa ni kitu ambacho anakipenda, na ndio maana keki hiyo ambayo ilikatwa siku hiyo juu yake iliwekwa pia picha ya Bastola. Nikukumbushe tu kuhusiana na tukio la mauaji hili ambayo inamhusisha Alex na Gift, imetokea Julai 17, na kwa mujibu wa shuhuda ambaye pia ni rafiki kijana aliyepigwa risasi na kufariki anaitwa Gift, na alikuwa amekaa jirani na Alex. Alisimama ili kumtuliza Alex baada ya kuona ameanza kutishia watu kwa bastola yake. Shuhuda anasema Gift ni kijana mwenzake, alikuwa anafanya kazi ofisi moja na alikuwa anamuomba Alex asipige risasi kama vile ambavyo alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anapoteza amani. Yaani kitendo cha Gift kumsemesha yule jamaa ikawa kama kosa, hivyo aligeuka Alex akamiminia Gift risasi nyingi kama mbuzi, anasema shuhuda. Gift kuona vile akakimbia, lakini akaishiwa nguvu hatua chache tu. Na anasema wao kama mashuhuda walikuwa eneo la tukio walishindwa kutoa msaada kwa Gift kwa sababu Alex alikuwa kama amevurugwa, shetani kama amemuingia, anageuka anaangalia nani mwingine ili aweze kumpiga risasi. Na baada ya kutekeleza mauaji hayo, na yeye pia alijipiga risasi na akafariki.